Yes. Bwana, tumetoka kupiga listi ya wasanii wakali hapa barani Afrika, ile wasanii 25 wakali kutokea hapa barani Afrika kwa mwaka jana. Tanzania Chart waliweza kutoa orodha hiyo, sinajua eh? Yes, sasa hivi jana pia Tanzania Chart ndio wameweza kuja na kitu kingine. Of course watu wengi wakawa wanaanza kubishana kwamba hapa Tanzania ni msanii gani ana viewers wengi pale katika mtandao wa YouTube. Nafahamu kwamba YouTube ni miongoni mwa platform kubwa ambayo inatumika na watu tofauti tofauti kuweza kuweka kazi zao. Sasa bwana, Tanzania Charting ameweza kuja na wasanii hapa Tanzania ambao wana viewers wengi pale katika mtandao huo wa YouTube. Of course, nafasi ya kwanza imeshikwa na Diamond, umeona Simba la Masimba Dangote kutokea pale Wasafi WCB. Ehe, ana viewers wangapi? According na Tanzania Chart, Diamond ana viewers bilioni 3.5. Kinyamwezi zaidi, hatuna doubt kwa sababu Diamond tunafahamu kwamba kazi zake ni zipoje tangu ameanza career yake ya kimuziki. Of course, tukitoka nafasi ya kwanza tuende nafasi ya pili, inashikwa na Vanny Boy Rayvanny Chase yeye kutoka pale kwenye record label ya Next Level Music. By the way, according na Tanzania Chart anasema kwamba Rayvanny ana jumla ya viewers bilioni 1.7. Yeah man, kinyamwezi kabisa. Okay, nafasi ya tatu inashikwa na nani? Harmonize Tembo, sio kutoka pale kwenye record label ya Konde Gang Music, umeona bwana. Of course yeye bwana hapa ana watazamaji ama viewers bilioni 1.4. Heavy kabisa, kinyamwezi, hatuna doubt. Nafasi ya nne imeshikwa na mwanadada kutoka pale kwenye record label ya WCB, hapa tunazungumzia Zuchu, ukipenda muite Zuhura. Baadhi ya time bwana, according na charting Tanzania charting bwana, anasema kwamba Zuchu ana jumla ya viewers bilioni 1.1. Amejitahidi sana, si unajua, kwa sababu Zuchu anapambania sana muziki wake, si unajua tangu ameanza kuimba Zuchu hajawahi kuboa mashabiki zake, si unaelewa? Yeah. Hapa nafasi ya tano bwana anashikwa na CEO kutoka pale kwenye naweza nikasema sijui record label Khan Music bwana, hapa tunazungumzia Mbosso Moshebede, umeona bwana, mzee wa darasa la saba. Of course bwana, according na Tanzania Chart bwana, pale katika mtandao wa YouTube Mbosso Khan ana jumla ya viewers ama watazamaji bilioni 1.9, kizazi kabisa. Nafasi ya sita kutokea pale katika maeneo ya Bad Nation, hapa tunazungumzia Marioo Toto Badi pale katika mtandao wa YouTube according na Tanzania Chart ana viewers ama watazamaji zaidi ya milioni 573, kizazi kabisa. Toto Badi of course pia tunataka pia kwa sababu mwaka ndio kwanza umeanza na hujaweza kuachia project yoyote, basi tusogee sogee, kwa sababu idadi ya watazamaji wako na kazi zako naona kama hazileti, yani hazirelate hivi, haziendani. Yes, unajua nafasi ya saba imeshikwa na nani? Na King Kiba. Hapa tunazungumzia Ali Kiba pale katika mtandao wa YouTube ana zaidi ya watazamaji ama viewers milioni 505. Yeah man. Lakini pia kwenda kwa nafasi ya nane Juma Jux pale katika mtandao wa YouTube ana watazamaji milioni 444. Yes. Hapa lakini pia nafasi ya tisa imeshikwa na Jay Melody once again, umenielewa bwana. Of course pale YouTube bwana ana watazamaji milioni 404. Nafasi ya 10 ya mwisho kabisa according na Tanzania Chart kwa wasanii wenye viewers wengi YouTube Tanzania ni Lava Lava kutoka pale Bite Gang. Of course ana viewers wangapi? According na Tanzania Chart bwana, Lava Lava bwana huyu ana viewers milioni 343. Yes. Hizi ni data source ambazo Tanzania Chart wameweza kuzichukua na kuweza kutuletea kwamba wasanii wenye viewers wengi kutokea hapa Tanzania. Kuanzia nafasi ya kwanza tangu nimeanza kumention, sina doubt kabisa kuhusiana na Diamond kwa sababu tunajua kwamba kazi zake zipoje. Ukienda nafasi ya pili Vanny Boy, kazi zake tunazijua zipoje. Ukienda kwa nafasi ya tatu heavy kabisa huyu Harmonize, nafasi ya nne Zuchu, tano Mbosso, sita Marioo, nafasi ya saba Alikiba, nane Jux, tisa Jay Melody, alafu 10 akamalizia pale kutoka mwanetu kutoka Bite Gang Lava Lava. Of course miongoni mwa chati pia ambayo Diamond aliweza kushare pale kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuweka Insta story. Hizi chati zote hizi kutokana na hawa jamaa wetu Tanzania Chart, kuanzia pale list ya wasanii wakali kwa mwaka 2025 katika zile wasanii 25 bora kabisa aliweza kuweka na Diamond aliweza kushare for this time around. Pia Tanzania Chart ameweza kuweka pia wasanii ambao kutoka hapa Tanzania wenye viewers wengi pia hapo imewekwa Diamond akiwa ameshika nafasi ya kwanza, ya mwisho kabisa nafasi ya 10 ikishikwa na mwanetu pale Lava Lava kutokea Bite Gang. Yeah man.
Cha kwanza usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online uweze kupata zile taarifa zote muhimu za kiburudani kutokea hapa Fim Online. Lakini pia comment yako ni muhimu sana, kizazi kabisa. Ni msanii gani ambaye ulipenda kuwepo katika wasanii 10 ambao wana viewers wengi kutokea hapa Tanzania? Unaweza ka mention hapo comment yako, ka drop ikawa kinyama kabisa. Of course, shout out ziende kwa cameraman Joe X ambaye anahakikisha kila siku Bin Swati Msafi kwenye blender ya Fim Online shani kama hivi. Mimi nani? Mimi naitwa Bin Swati Msafi. Yeah man, sasa kunifuata pale kwenye page yangu ya Instagram kama Dim Swati. Yeah man, lakini pia pale TikTok kama Dim Swati Msafi, utakuwa umetisha kinoma noma. Until next time, bye bye.